Mama yake juzi tumemsikia hapa, mama yake anajinasibu kwa yeye kazaa mtoto, wazazi wa watu wengine wamezaa wamekunya. Sasa hiyo kauli ya mama amesema sisi wengine tu wazazi wetu wametunya, yeye ndo kazaa mtoto. Sasa kunya.
Ya kuzaa na
Yeye sisi mama yake sikatoa katoa kauli. Na hii clip nimwambie mama inakaa, sisi wengine wazazi wetu wametunya, yeye kazaa. Sasa mtoto aliozaa ndo yule
amstili.
Mstara, mwanamke miaka 30 bado anachezewa. Watoto wadogo na imani ya Mungu miaka 20, 25 hapo ndani ndoa zao. Lakini mimi nimwambie Zuchu, jifunze kutokana na makosa. Kulikuwa na wanawake warembo kuzidi yeye. Kulikuwa na wanawake wana pesa kuzidi wewe. Lakini leo wako wapi? Wanalia na mito. Unapopata nafasi itumie kwa akili. Mlazimishe huyo mtu akuoe kuliko kuchezeana, hata kubusu, hata kutekenya na kuchezea hapa na kuchezea hapa na kutekenya. Wenzi wali walizaa na waliachika. We, yuko wapi Zari?
Analea watoto.
Ana kasoro Zari? Yuko wapi Tanasha Donna? Yuko wapi Hamisa Mobetto? Kuna mwanamke mzuri hapa kama Hamisa Mobetto? Wewe Hamisa ukimchukua Zuchu anaingia mara ngapi kwa Hamisa? Ndio nakuuliza, Zuchu anaingia mara ngapi kwa mtu kama Hamisa Mobetto? Anaingia zaidi ya mara 10,525 na kaachika. Sasa yeye angalia hata anaweza kukaa pale? Kwa sababu kama Hamisa hana kasoro yoyote kwenye mwili wake. Hana kasoro. Hamisa mzuri, Hamisa mtamu, Hamisa anajua kupika, Hamisa anajua kuhudumia, Hamisa anajua kurendemka akiwa na bwana, Hamisa anajua kubembeleza, Hamisa anajua kuimba, anamwimbia mwanaume. Lakini Diamond alimwacha. Tena alimwacha kweupe hivi alfajiri. Sasa nifikie Zuchu kwa namna alivyo, anaingia mara ngapi kwa Hamisa? Alafu leo anajisahau, anaona wenzao waliopita wote sio. Ilibidi ajifunze kwa dada zake. Ajifunze kwa
Kamwambia hamna content.
nani?
Nyie, hujaona kilichotokea?
Kamwambia labda kamwambia Sudi, mimi
Sababu Sudi kazungumzia kuhusiana na hiyo nyimbo mpya ambayo wametoa.
Sasa mimi hapa tumediscuss nyimbo hapa. Mimi tumediscuss nyimbo, tumediscuss vitu vya msingi. Hapa sisi wetu tukuzungumzia nyimbo. Au wewe umeniuliza swala la nyimbo?
Sijakuuliza.
Maana yake sina huko hamna content. Tunaongea masuala ya msingi, content, masuala ya kijamii ndio tunazungumza haya. Hizi ni content ambazo zinatakiwa ziende kwa jamii wajue, na yeye ujumbe aupate. Ajifunze kutokana na makosa. Kupenda apende kwa kiasi. Mama yake juzi tumemsikia hapa. Mama yake anajinasibu kwa yeye kazaa mtoto, wazazi wa watu wengine wamezaa wamekunya. Sasa hiyo kauli ya mama amesema sisi wengine tu wazazi wetu wametunya, yeye ndo kazaa mtoto. Sasa amstiri mama yake. Amstiri mama yake, haya wanayofanya amstiri mama yake. Mama yake amezaa, tuone kuzaa kwake mama yake, mtoto apate ndoa yule.
Tofauti ya kuzaa na
kunya. Yeye sisi mama yake sikatoa katoa kauli. Na hii clip nimwambie mama inakaa, sisi wengine wazazi wetu wametunya, yeye kazaa. Sasa mtoto aliozaa ndo yule
amstiri.
Mstara, mwanamke miaka 30 bado anachezewa. Watoto wadogo na imani ya Mungu miaka 20, 25 hapo ndani ndoa zao. Ajifunze kutokana na makosa, apende kwa kiasi. Apende kwa kiasi.